Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, tunaendelea na kitabu cha tano katika vitabu vyetu 52 ambacho Sarihu Sunnati Litabari, mtunzi wetu kama tulivyoeleza ismuhu Muhammad ibn Jarir at-Tabari au kunia yake Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir mpaka mwisho. Na tukaeleza alizaliwa mwaka 224 na akafa mwaka 315, 310 kama hivi, katika mji wa Baghdad. Baada ya darasa lililopita tuliona nukta ya kwanza, utangulizi wa mtunzi kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, na kueleza kwamba kile alichokiandaa kukitunga yeye amepata habari kwa Sheikh Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Husaini ibn Hasan Al-Asadi kama tulivyopita huko nyuma. Na pia akaeleza nukta ya kwanza nyingine katika namba moja baada ya utangulizi, akaeleza himidi za Allah, pia akaeleza sifa za manabii na mitume kwa hali tofauti tofauti, kwa daraja zao, kwa ubora wao, na vile akaeleza mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala imtahnahum min almihani, aliwaonda kapa mitihani miongoni katika mitihani bisunufin tofauti tofauti, wa ibtilahum, na kuwaonda wao min albalai bidhurubi. Lakini yote hayo takriman lahum ghaira tadhlil, kwamba ilikuwa ni kuwapa utukufu pasipo na kuwadhalilisha, wa tashrifan ghaira takhsir, na kuwapa usharifu utukufu wa juu na pasipo na kuwapa hasara. Na pia warafaa ba'dhuhum fawqa ba'dhin darajati, kuwanyanyua baadhi yao kwa baadhi nyingine daraja, kutokana na imdhaan ma shiddati mihani, kutokana kupita kwao mitihani tofauti tofauti. Na pia wa aqrabahum ilayhi zulfa wa ahsanuhum infadhan liman arsalahu bihi ma'idhami baliya, kama tulivyoeleza. Leo tuko katika nukta ya pili ambayo yaqulu Allahu ta'ala, nasema Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi, katika kitabu chake kilichokuwa wazi, linabiyihi, kumweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha qala? Fasbir, kuwa na subra e Muhammad. Na hiyo subra haitosimama kwa mtume peke yake, pia hata sisi pindi ambapo tunapokuwa na mitihani na mabalaa mbalimbali, ni wajibu juu yetu kuwa na subra kupitia uswatun hasana. Man huwa nabiyullah, kigizo chetu kizuri kumwiga mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume amebeba subra na Allah akamnasihi subra. Fasbir, kuwa na subra, subiri ewe Muhammad, kama sabara, kama vile walivyokuwa na subra ulul azmi, ni wale ulul azmi mina rusul, miongoni katika mitume. Hapa tunaona kwamba Mabalaa yanayokufika, tabu yale usiyoyapenda ambayo yakufikayo, fahamu kwamba wewe sio wa kwanza kufikwa na haya. Kuna ambao wamefikwa zaidi ya hayo ambayo wewe unayokuwa nayo, matatizo, mabalaa, homa mbalimbali. Kuna watu wameumwa, kuna watu wamepata shida ala dini wa khariji dini, ndani ya dini na nje ya dini, kuhusiana na hii dunia na maisha haya hapa duniani. Kadhalika waqala lahu Nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasema kwake yeye mtume wa Allah, wale atibaihi, pamoja na wale wafuasi wake, viongozi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alaihim, razi za Allah zi juu yao. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo walikuwa wakiishi nayo katika vifua vyao, katika maisha yao. Am hasibtum, je, mnadhania hivi, mnafikiria, an tadkhula aljannata, mtaingia peponi? Nadhania mtaingia peponi. Walamma yatikum, wakati ambapo ilipowajieni kwenu nyinyi, mathalu alladhina, mfano wa wale ambao khalau min qablikum, walioyapata au waliokutwa nayo kutokana na wale ambao waliokuwa kabla yenu, masathum, kwamba imewapata wao waliokuwa kabla yenu, albasau, matatizo, wadharau, pamoja na madhara mbalimbali, wazulzilu, na tetemeko la ardhi, walipatwa hayo, hatta yaqula rasula, mpaka akasema mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao walioamini pamoja na yeye, mata nasrullah, muda gani inakuja nusra ya Allah? Kwa sababu gani? Maneno haya yamewatoka pindi ambapo walipopewa mitihani ya tetemeko la ardhi, maradhi, shida, mabalaa. Mwisho wa siku wakasema, sasa ipi nusura ya Allah na itakuja lini nusura ya Allah na yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu gani? Ya matatizo na mabalaa. Na haya ndiyo mapungufu ya mwanadamu. Pindi ambapo mwanadamu huyo atakapopatwa na shida na mabalaa na tabu mbalimbali, hamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na pia anasahau kama tabu hizo, shida hizo Allah amempa kwa lengo maalum, na hilo lengo tunafahamu sisi wenye imani na mabalaa. Tunakumbuka hadithi ya Mtume SAW sallam ambayo ni hadithi al-Qudusi, ambayo Allah anasema inna Allah idha ahabba qaumi, pindi Allah akiwapenda watu, ibtalahu, Allah anawapa mitihani. Kwa mitihani ni sehemu katika nini? Ni sehemu katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waliokuwa kabla yetu walipewa mitihani mpaka wakasema wao na mtume wao wakasema nini? Mata nasrullahi, muda gani nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itatufikia? Na huu mfano ndio maana Allah akasema mathalu, mfano huu ambao nyinyi mnaupitia sasa hivi ummati Muhammad, matatizo hayo uliokuwa nayo, mabalaa hayo na majanga uliokuwa nayo, mfano wake ni ule ambao wamepitia kabla yenu. Wenda wale ambao waliokuwa kabla yenu wamepitia makubwa zaidi kuliko nyinyi, mpaka ikafikia hao wao na mtume wao kusema mata nasrullah, muda gani nusra ya Allah inakuja? Tazama, Allah akawajibu, ala, tambueni enyi ummati Muhammad, tambueni enyi wenye kupitia matatizo, majanga, madhara mbalimbali. Sikilizeni, Allah anasema ala, tambueni enyi waumini, inna nasarallahi qaribun, hakika nusra ya Allah ipo karibu, japo hijui ni muda gani, ni saa ngapi, isipokuwa Nusra ya Allah ipo karibu, kuwa na subra. Waqala ta'ala, nakasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yenu. Neema gani? Idh jaatkum, pindi ilipokujieni kwenu nyinyi, pindi palipokuja kwenu nyinyi, junudun, jeshi lilipokuja kwenu nyinyi jeshi, fa arsalna alaihim rihan, na tukatuma na tukatumiliza alaihim, juu yao, rihan, upepo, wa junudan, na jeshi, lam yarauha, hawakuliona jeshi hilo, hawakuona upepo huo ambao Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza kwa Muhammad pindi ambapo waliposhindwa vita. Wa kana Allahu, na yote haya alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala bima ta'maluna basira, mnayo yatenda Allah nayaona. Idh jaukum, pindi palipokuja kwenu nyinyi hilo jeshi, min fawqikum, kutoka juu yenu, wa min asfala minkum, na kutoka chini yenu, wa idh zaghatil absaru, wa idh, na pindi ambapo zaghatil absaru, macho yalipokodoka kushangaa kwa tukio hilo, wa balaghatil qulub, na nyoyo zenu zikatetemeka, alhanajira, kugonga vifua vyenu kwa hofu, watadhunnuna billahi dhunnun, na mkadhania kwa Allah dhana mbaya. Haya ndiyo mapungufu ya mwanadamu, kuwa na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, ayuha tullab, jengeni dhana zenu kwa Allah, dhana nzuri, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala idha btalia, pindi atakapokuonda. Hunalika, yote hayo, ibtulia almu'minuna, kuondwa kwa waumini. Yote haya yalikuwa ni kuondwa kwa waumini, kupewa mitihani waumini. Wazulzilu zilzalan shadida, na pia kupatwa na tetemeko la ardhi kali. Wa idh yaqulu almunafiquna, na pindi ambapo waliposema wanafiki baada kuona tabu, dhiki na hayo mabalaa, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao katika nyoyo zao wamepatwa na maradhi, maradhi ya uoga, imani zao zikawa ni dhaifu, imani zao ni zina mapungufu. Wakasemaje? Ma wa'adana Allah, ipi ahadi alituahidi sisi Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake, kwamba kadhania kwamba wamedanganywa kwenda kwenye vita, mwisho wa siku wakafanyeje? Wakatelekezwa, wakaenda kupoteza nafsi zao na mali zao, wakawa na dhana na Allah. Ndio akasema ma wa'adana Allahu, ipi ahadi yetu sisi aliyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala, ipi? Wa rasuluhu, na mtume wake. Hao wote wametuahidi kwamba sisi hatutopata shida, illa ghurura, isipokuwa wametudanganya. Si ndivyo? Ndio binadamu wametudanganya hao. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhikruhu, kule kueleza kwake, ahsiba nnasu, wanadhania watu, an yutraku, wataachwa hivi hivi, an yaqula amanna, ni kule kusema tumeamini. Hivi mtu anaweza kaachwa hivi? Kwa watu wanajenga dhana yao kwamba kusema tu nimeamini kwao ndio inatosha. Tazama binadamu akili yake kwamba yeye anadhania ahsiba nnasu, kwamba wanadhania watu anyatruku, kwamba wataachwa, anyakula anyakulu, kusema amanna, tumeamini, wa hum la yuftanun, pasipo wao kupewa fitna, kupewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tambua enyi wanadamu, hakika tuliwapa mitihani na kuwaonda wale ambao waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? Falyalamanna Allah, Yote haya Mwenyezi Mungu atambue alladhina sadaku, wale ambao walizozisadikisha imani zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'lamanna alkadhibin, na yote haya Mwenyezi Mungu awatambue wale waongo katika imani zao. Katika surati Ankabut Allah amebainisha yale ambayo wanayoyaficha hao makafiri na kuwabainisha waumini wa kweli na wanafiki. Kadhalika qala musannif rahimallahu ta'ala, falam yukhli. Maana yukhli ni lam yakun makanan khaliyan min dhalika shay'un bal kana mawjudan fihi, kwamba falam yukhli, na wala Allah subhanahu wa ta'ala laisa khaliyan, yani sio ni mwenye kukosekana, bal kana mawjudan fi, kwamba Allah ni mwenye kupatikana. Kwa hiyo hapo utasema falam yukhli, wala Mwenyezi Mungu sio mwenye kukosekana. Jalla, ametakasika, thanauhu, sifa zake. Ahdan ni moja min mukarrimi, katika yale yaliyo matukufu kwake, kuwa kirimu kwake, rusulihi, mitume wake. Wa muqarribi, na kuwafanya karibu, auliyaihi, wale vipenzi vyake, min mihnatin, kutokana na mitihani. Mihna ni ibtilau au musiba, yale matatizo. Fi ajilatin, katika maisha haya ya duniani, duna ajilati, kinyume na maisha ya akhera. Kwa hiyo hapo tunaona wale ambao watakaopewa mitihani katika maisha ya duniani, basi itabakia ni hapa hapa duniani, akhera hawatoenda kupewa mitihani. Na wale ambao hawakupewa mitihani duniani wataenda kupewa mitihani akhera. Lakini liyastaujiba bisabrihim, kwa kuwajibisha hilo subra bisabrihi, kuwa na subra kwake, alaiha, juu ya hiyo mitihani katika duniani hapa, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, minal karamati, kutokana na utukufu, ma aadda lahu, ambayo ameahidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye, wa minal manzilati, na kutokana na manzila, nafasi, cheo, ladaihi, mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, ma katabahu lahu, kile alichomwandikia kwake yeye. Thumma jaala ta'ala, kisha akafanya akajalia Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala dhikruhu ulamaa, kuwaeleza kuwataja wanachuoni, kulli ummatin, katika kila umma, nabiyin, kuwa na nani? Nabii ibtaathahu, aliyemtumiliza yeye, minhum, kwa wao, minhum, kwa wao, urathahu, kwamba urithiwa kwake yeye, min ba'dihi, kutokana na wale waliokuwa baada yake, vyeo, ilmu na kadhalika. Lakini yote hayo walquwama biddini, na kuisimamia dini, baada ihtiramihi ilayhi, baada ya kufanyia ihtiram, kuheshimu, kuwa na kuinyenyekea juu yake, wa qabdhihi, pamoja na kule kuifanyia qabdhi. Sema qabdhi ni kule kumuondoa Mtume Muhammad, mtume wake, wakabakia wale ambao watakaosimamia, ambao dhabina maana yake almudafiuna, dhabina bimaana ni wenye kuikinga kwa shida, bidhabina almudafiuna bishiddati, wayamnauna au wayamnauna aladha, kwamba adhabina ni wale ambao wenye kumkinga kwa matatizo, ndo dhabina, au wenye kumkinga kutokana na adha, an urau, kutokana na heshima. Urau ni iraf, an urau, kutokana na heshima yake, wa asbabihi, na sababu yake, wale ambao ni wenye kushika bendera yake. Pia walhamina, na pia wenye kumuhami, an a'lamihi, kutokana na walhamina, na wenye kuhami, sawa, kuweka msingi uliokuwa mzuri na kuweka ulinzi, an a'lamihi, Kutokana na zile alama zake za alama za dini, wa sharaihi, pamoja na sheria yake, wanasibina, na wanaomtetea, dunahu, kinyume chake, liman baghau, kwa wale ambao wenye kumfanyia baghi, uasi, wahaddahu, na wale wenye kuvuka mipaka na wenye kumfanyia uadui, wadafiina, na ambao wenye kumkinga, anhu, kutokana na yeye, kaida shaitani, vitimbi vya sheitani, wadhalalahu, na wale ambao waliopotea kwenye msingi wake. Kusudia hapo ni wale ambao wafuasi wa manabii au wafuasi wa mitume. Nadhani tuishi hapo, biaunillah, tutakuja kueleza fadhluhum bisharfi ilmi, ubora wao kwa utukufu wa ilmi, wa karmahum biwaqari hilmi, utulivu wa upole. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.